Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo amesema kanuni za uendeshaji wa mpira nchini Tanzania haziruhusu bingwa wa ligi kuu Tanzania bara kukabidhiwa kombe nje ya michezo ya ligi. Ndimbo ametoa kauli hiyo siku moja baada ya kocha wa Dar es Salaam Young Africans Mwinyi Zahera kutoa malalamiko kuwa itakuwa makosa Simba kukabidhiwa ubingwa wakati ligi bado haijamalizika. Hivi karibuni msemaji wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara alisema timu hiyo itaomba ikabidhiwe ubingwa wao Mei 23 itakapocheza na Sevilla kama itashinda michezo mitano itakayowawezesha kuwa na pointi nyingi kuliko timu zote. TFF ina kanuni zake, hata Simba wakiandika barua kama alivyosema msemaji wao Manara kwamba endapo angeshinda mechi zao wakabidhiwe taji la ubingwa kwenye mechi yao na Sevilla, hakuna kitu kama hicho na hakitafanyika. Kama Zahera ana wasiwasi na hilo, basi ajue kabisa kwamba TFF ina kanuni zake na hata wakiandika barua hiyo majibu yao ni rahisi kuwa kanuni haziruhusu mambo hayo, alisema Clifford Mario Ndimbo. Wakati huo huo, shirikisho la mpira Tanzania TFF limetoa onyo kali kwa wanaotumia nembo yake kutangaza gharama za hoteli na kusafirisha Watanzania kwenda nchini Misri kwa ajili ya michuano ya AFCON ambako Tanzania imefanikiwa kufuzu na kushiriki michuano hiyo kwa mwaka 2019. Katika taarifa iliyotolewa na shirikisho hilo inasema, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linawaonya wote wanaotumia vibaya nembo ya TFF kutangaza gharama za hoteli na kusafirisha Watanzania kwenda Misri kwenye AFCON. TFF inawataka kuacha mara moja kusambaza taarifa au vipeperushi vyenye nembo ya shirikisho ambayo ni matumizi mabaya na ya nembo ya taasisi. Yeyote atakayeendelea kusambaza vipeperushi hivyo kwa kutumia nembo ya TFF atachukuliwa hatua kali za kisheria. TFF haijawahi kukubaliana na taasisi yoyote wala kutangaza kuhusu gharama ya nauli na hoteli kwa wanaotaka kwenda Misri kwenye AFCON. Kwa sasa shirikisho lipo katika hatua za mwisho kutangaza utaratibu ambao utatumika kwa mashabiki ambao watataka kwenda nchini Misri katika fainali hizo. Ieleweke kuwa TFF ina utaratibu wake wa namna ya kutoa taarifa zake mbalimbali. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Mei 15, 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.